Mama Kibindu mama. Mke wangu Mama Kibindu. Jamani, umekuwaje mama? Jamani. Nyie. Mama Kibindu mama. Mama Kibindu mke wangu jamani. Nyie, mfaje mke wangu nyie?
Akiamka atakusumilia.
Nenda kalete maji, mzee anazingua.
Mke wangu. Mama Kibindu. Mama Kibindu.
Nafanya nini hapa?
Chupu chupu ungekufa mbwa wewe.
Acha uchoyo wako.
Umeona mashambulizi yetu? Unataka vita na sisi? Hiyo ni mbinu ya kwanza, bado tuna 99. Awe, kujana.
We zombi. Yaani
Basi basi Mama Kibindu, ndo kwanza washakuchakaza saizi. Watakuchakaza tena.
mimi wanchakaza hawa? Sele, Sele, umeona mtoto wako alichonifanyia eh? Unaona eh? Mimi ninalo mbaya, mimi ninalo ngumu nyeusi, nitakuja niwaning'inize pale kwenye kamba ya kuanikia nguo watoto wako wote watatu hao. Sitaki masiara na watoto wadogo mimi. Hey. Msiniangalie hivyo mimi mnanitia stress. Yaani bora hata watoto wangu mitoto haisikie, yani utafikiri imezaliwa sijui na wazazi gani hao, wazazi wao sijui wanaishi wapi yani. Waone kwanza. Bora hata watoto wangu kuliko mitoto hii kama Idi Amini. Kwanza watoto wangu kwa
Toka asubuhi sijaona na mimi.
toka asubuhi.
Huu ni msala mwanangu. Tena ninavyomaanisha msala, yani hili ni bonge la msala yani. Imekuwaje sasa?
Kwa bahati nzuri bana, amepona. Amepona na daktari alisema kama mapigo ya moyo alikuwa amesimama tu, na ndio maana kukuta mwili ulikuwa haupo sawa.
Pole ndugu yangu. Na kitu kingine, hili swala hili ndugu yangu, ungeona limeenda likifika kwenye mikono ya polisi, hili ni tatizo kubwa. Hii ni kesi ndugu yangu kubwa. Sijui unanielewa vile. Kwa hiyo mimi ninachokifikiri binafsi hapa, mimi sina senta nyekundu ndugu yangu. Lakini sasa siwezi nikakuacha nikakutupa ndugu yangu, najua nitajaribu kuwafuata baadhi ya washikaji, ikiwezekana ni wakuchangie chochote ambacho utakuwa nacho ili uweze tu kulisolve hili tatizo lako, kwa sababu nafikiri nitafanyaje ndugu yangu.
Bwana, mimi nakuomba sana, zaidi ya kukuomba, msaada wangu wa mwisho ni wewe. Kwa nakuomba nisaidie kwa namna yoyote ile, naomba unisaidie.
Pole ndugu yangu, ndio wanaume huo. Nimepata wazo.
Wazo gani brother?
Umechoka kati ndo mitoto yako, ndo kizazi chako, ndo damu yako ile sikatai. Huko unaenda wapi? Tupite huku. Unaenda wapi sasa huko? Mwenyewe utakupotea mtu mzima. Hapa hakuna kulalamika. Wale ndo watoto wa Sele.
Ndo hawa.
Unataka kupotea njia kama watoto wako na wewe. Hata kama ukilalamika, yani hiyo ndo kwenda kutafuta watoto.
Mimi mwenyewe nimechoka vile vile. Afu acha uvivu Sele. Ya, unakuwa kama hujazaliwa vile umetapikwa kumbe umezaliwa mama yako kajitahidi kabisa. Nataka. Hebu tembea bwana, unanichosha.
Unasukuma mbona?
Unanichosha, unanichosha. Unanimaliza mimi nguvu zangu kusukuma wewe. Kwani huwezi kutembea umebemendwa wewe Sele?
Naumwa vidonda vya tumbo.
Unaumwa nini? Ukatafute huko watoto wako unaumwa nini? Wewe unaumwa wewe. Naumwa vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo, jua kali, sigara.
Hey. Sasa alokula hapa nani? Hawa watoto wako waliokuwepo huko waliokupotea unajua kama wamekula au hawajala. Sele, hebu nishike mkono, mimi mwenyewe nimechoka. Nishike mkono. Nishike mkono. Ah, nimechoka mimi.
Mtoto gani anatuliza? Sasa unaona mpaka kofia yangu.
Hebu twende. Hebu niache, unanichosha tu, mtu mzito kama nini. Wewe sasa una uhakika ni huko? Huko unaenda wapi?
Sasa huku.
Twende. Mtu mmoja hata uelewi kukufuata naogopa soka nipoteza.
Najaribu sana kuficha ukweli kwa watu. Ila ukweli, Kichuna jana aliwekewa sumu katika kinywaji chake. Na hili jambo linahusika mimi na wewe. Nataka kujua ukweli.
Yule ni mwanamke wako na juisi mlikunywa wewe na yeye. Mimi nahusikanaje hapo? Alafu itakuwa wewe ndio unajua kila kitu.
Usije kunifanya mimi ni mjinga. Hata wewe jana hukuwa na ashiria yoyote ya kuumizwa Kichuna alivyokuwa anaumia. Nataka kujua ukweli Rukaiya.
Ananichukulia bwana wangu. Nawezaje kuguswa na matatizo yake? Ikiwa watu wanasema adui yako muombee njaa.
Sawa. Mimi hili swala nitawachia polisi waendelee na uchunguzi wao. Wakishajua nini kilichomsibu, nahisi hapo ndo tutatafutana sasa. Mchawi nani?
Nyie kama vipi tuzichafue?
Bado tutakuwa tujamkomoa kunguru wa Mbosso.
Inatakiwa tufanye kitu ambacho atakuja kuondoka bila kuaga na atatukoma kutunyima msosi.
Tunabaki sisi na baba yetu.
Yule kunguru yule ataondoka na vipanya vyake.
Mimi ndo master plan, atakuja kulia kilio cha mbwa koko.
We kaka, we kaka. Naomba 100.
Hiyo ndo adabu ambayo mmefundishwa na wazazi wenu, kwamba kila mnavyomuona mtu mzima anapita, nyinyi kazi yenu ni kuomba omba hela. Nyinyi mambo omba? Eh? Au huyo mama yenu au baba yenu ndo anawatuma nyinyi mje muombe ombe watu hela? Mbona mnakosa adabu? Eh? Hayo mambo mimi sihitaji. Na mimi sio mtu wa hivyo kusema kwamba kila unayeniomba hela mimi nakupa hela tu. Salamu yenyewe imekuwa ni ngumu kutoa salamu tu kuamkia. Hebu niamkie. Usinitolee macho. Nakwambia huwezi kusalimia, nisalimie.
Hizo tabia mimi sizipendi. Siku nyingine nitachuma fimbo nitawatandika wote. Washenzi wakubwa nyinyi. Tena mwambie nao wazazi wenu.
Matusi ya nini yote hayo mjomba? Hela loomba yanala matusi loomba. Kutoa ni moyo si utajiri.
Nikiwa na baba kama huyu nitajinyonga. Mwangalie mweusi.
Wewe.
Sada mwanangu, hizi sura za hawa watoto ni ngeni katika macho yangu. Umewatoa wapi hawa?
Ama rafiki zangu mataa kule bondeni.
Kuleni watoto wazuri, kuleni, kuleni wanangu. Ah. Una mguu mzuri bwana, umezaliwa kipindi cha neema wewe. Kuleni wanangu, kuleni, kuleni. Huyo ndo Sele dalali wetu huyo.
Wewe Sele wewe. Jione. Shuka, shuka chini. Shuka chini. Muone mwanaume mzima unashindwa kujishikilia. Ehe. Jamani, we dada, kulikoni? Sele unaona huyu dada kulikoni?
Kwani kuna mtu kaibiwa hapa?
We uoni? Kuchukua watoto wa watu kuja kuwakalisha kwenye kibaraza chako kuanza kuwapa ugali ni kitu gani? Eh? Au umewekea nini wanangu humo? Alowakutuma wewe wachukua uanze kuwapa ugali na maharage yako wakati kwa wanakula ugali na nyama kitu gani? Nani kakutuma wape ugali na maharage? Eh? Yaani sisi tunawatafuta mchana kutwa. Wewe umewakalisha hapo, unawapa ugali, huna hata stress kabisa kwamba watatafutwa.
Sada mwanangu, hawa tunakula tu, nilikuuliza. Hawa watoto mwanangu umewatoa wapi? Dunia sasa hivi imebadilika. Unaona unaleta balaa mwanangu kama hili sasa hivi.
Yaani nakwambia huyu hata kikohoa huyu unaenda jela. Yaani nikitoka hapa naenda kukata rabi. Nikisikia tu mtoto kakohoa kaumwa kichwa leo unaenda jela. Kwa sababu dada hujaagizwa, hujatumwa kichwa kusibwa kuchota watu kwa ugali kitu gani? Umetumwa. Ametumwa, ametumwa.
Ataenda jela, ataenda jela huyo.
Mimi niende jela na kikoa huyo mtu mzima.
Sele, usiniletee tamaa, umesikia? Usinitoe kwenye mudi. We, nyanyuka, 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 nyanyuka.
Oh, nimejifunza kitu.
We dada, hebu tuache kwanza kidogo. We nyanyuka.
Haya haya, nyie watoto wazuri. Ah, subiri, subiri. We. Kula ibada, kula na wanangu, mmaliza kula mtaondoka.
We! Kula ibada ndo kakwambia nani? We dada, dada, hebu achie mtoto.
Mama Kibindu, Makibindu.
Hebu acha dada we.
Mke wangu, wacha wale mtoto.
Nyanyuka, simama, simama. Mbogo.
Acha watoto wale mke wangu, kula ibada.
We nyanyuka na wewe. Ninapomwambia mwenzako na yeye ndo unanyanyua kiuno chako unaanza kutanguliza miguu zako mbele. Haya. Kula ibada. Sele naomba upite huku na usinichanganye, We dada. Yaani mwanangu hata akikohoa, yani hata akikohoa umeingia kwenye mtiti ambao huwezi kunini.
Kula ibada mke wangu.
Wewe twende, tulikuwa tunakutafuta muda mrefu kule.
Nyie huyu mama huyu.
Twende. Hakuna mama wala baba. Wewe sheria yapi ya Kitanzania kwamba uchukue watu waanze kuwalisha bila mama yake kusema na baba yake?
Toka saa 4 asubuhi watoto wapo hapa mpaka saa 10 watoto wanakula na wainua katika sinia kutwa na randa.
Wewe sasa twende bwana.
Ama kweli kunguru wafugiki. Ah.
Jamani. Kinachomwa nini hapa? We Sele! We Sele! Sele, si madela yangu haya. Sele, hizi si nguo zangu jamani, mwenzenu nachoka mimi jamani, nguo zangu Sele jamani, dela langu ili mimi sijamaliza hata kulipa jamani. Sele, mbona tunafanyana hivi lakini? Mafuta juzi tulimenunua mafuta yamepakwa leo madela yanachomwa moto jamani. Mimi nachoka mwenzenu, nachoka mimi. Ah.